Uwanja mpya wa michezo wa kaunti ya Siaya utawakaribisha marais wawili wa nchi wakiwa ni Rais William Ruto na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wakati ufunguzi wake rasmi utakapofanyika tarehe 2 mwezi ujao, yaani Januari. Waandalizi wa tamasha la Piny Luo wametangaza. Akizungumza baada ya kukagua uwanja huo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Matthews Owili, ambaye pia ni naibu gavana wa Kisumu County, alisema kuwa sherehe hizo pia zitaandaliwa katika uwanja wa Migwena huko Bondo. Huko Kusa sasa anaripoti.
Chela nyakwar wango dibo.
Ajigi Kodhiamo, mmoja wa wanakamati ya maandalizi, akiwapa watakaohudhuria tamasha kionjo ya kutarajia wakati wa hafla ya siku 3 itakayoanza tarehe 31 Disemba.
Dala. Orenga Jimmy wuod Nyar Mayanga. Orengo jo. Orengo jo.
Please be prepared to welcome our guests with open arms and provide them with the excellent service that we are always known for.
Daktari Owili alisema kuwa mwanakandarasi alikuwa akikamilisha matayarisho ya uwanja huo unaoweza kukimu watu 20,000 ambao alisema utakuwa mwenyeji wa hafla ya mwisho.
And of course, on that day, there'll be several activities, but then the highlight of the day will be a soccer match between the mighty Kogalo, we call them Gor Mahia, and they will be playing Kitara FC from Uganda. And of course, the president of Uganda is going to be here.
We have a tug of war that used to be done by our grandfathers. There is a jua. There are ladies carrying pots on their heads. There is a plethora of items.
Tamasha la Piny Luo huadhimishwa kila mwaka na huu ni mkumbo wa 4. Ouko Kusa, NTV.